Kwanza machoni niangalie, maana kaona fananaga na mie. Muze nampenda somebody, namtaka somebody, naweza kienda mbali, mimi nitaumia. Nampenda somebody, namtaka somebody, usije na mbali, mimi nitaumia.
Puliza, puliza kama ya puliza. Bwana, mimi naitwa Shebby Medicine, pole ever sin, mzee wa kupotezea sukari ya urembo iliyokolea, na unaangalia The Next MVP.
Penzi la wakamoto, puliza kama ya moto, puliza pa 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 pa. Moto, penzi la wakamoto, mpera mpera so kitoto, puliza pa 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 pa.
Mimi mziki nimeanza bado mdogo sana. Nimeanza mziki na miaka kama 6. And nilikuwa inspired na jamaa mmoja alikuwa ni jirani yetu, alikuwa nyumba yetu ilikuwa hapa, yao ilikuwa hapa. Kwa hiyo the guy alikuwa anachana sana, alafu alikuwa na mdogo wake pia mwingine anafundisha sana kuchana. Kwa hiyo ukawa mshikaji fulani ambaye anajua kuchana, lakini sasa anapenda watu yani anapenda watoto wadogo wanapenda mziki. Kwa hiyo akawa na dogo fulani na mimi nikawa ni dogo ambaye natamani niwe mmoja kati ya ile company. Nikakutana na mshikaji na nikamwomba na mimi niwe mmoja kati ya wanafunzi wake. So mimi nikaanza kuchana rasmi, nikawa nachana sasa kuanzia hiyo miaka 6, nikasogea 9, nikasogea nikawa nachana. Mimi nilikuwa nachana kabisa before. So miaka baada ya miaka kwenda, nikaingia kwenye Bongo Flava rasmi. Katika hustling nikakutana na brother Adam Juma pia, nikafanya naye kazi. Tulikuwa tuna kundi moja linaloitwa Unitex, tukafanya naye kazi pale. Baada hapo mwaka jana ndo nikaamua kufanya as a solo artist, ndio nikaachia ngoma yangu ya kwanza ambayo inaitwa Poa. Na watu ndio wakaanza kunijulia hapo.
Hata sura ukikunja naona tabasamu tu, usijenipunja nikakosa utamu, kwanza machoni niangalie, maana kaona fananaga na mie.
Wasanii ambao wameniinspire mimi tokea mdogo, mmoja wao ni Brother Dully. Brother Dully alikuwa, kwanza nakumbuka kipindi hicho alikuwa bado hajapata hata gari, alikuwa anatembea kwa miguu. Kwa hiyo alikuwa akijaga mtaani, kimuona hivi, alafu yeye watu walikuwa wanapenda hata akitembea kwa miguu, watu wanapenda tu, wanafurahi kumuona. Basi mimi ni mtu ambaye nilikuwa nikimuona vile watu wanamshangaa, basi na mimi nafurahi, naona kumbe hata mimi nikiweka juhudi kwenye uimbaji naweza nikawa mtu fulani kama yeye. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza ambaye nilitamani niwe kama yeye, kwa hiyo nikaingia kwenye muziki kwa sababu yake. Then baada ya hapo mtu kama Alikiba ni mtu ambaye ameniinspire sana kwenye muziki wangu. Kilichonivutia kwa Ali ni kwa brother Alikiba ni uimbaji wake. Brother Ali ni mtu ambaye hata akiimba chochote unafurahi, hata akisema nakupenda, akisema katika uimbaji wake it's something great. You know, kwa hiyo ni mtu ambaye sauti yake iliniinspire sana, mtu ambaye nilikuwa namsikiliza sana.
Umenitega mazima, nikikuwaza kwa kina, nagundua you're my everything, na umenipa heshima, nikikuona na shiba. A girl you already know, njoo tucheze usiku mzima. Yeah, mwenzenu nampenda somebody, namtaka somebody, naweza kienda.
Vitu ambavyo vinanipa mimi mashabiki wengi ni kwanza kabisa ni performance. Mimi ni mtu ambaye nikiwa kwenye performance I do it, wewe mwenyewe unasema kweli huyu jamaa amekuja kufanya show. Kwa hiyo hicho ndio ni kitu cha kwanza kabisa ambacho kilinifanya mimi nipate mashabiki wengi sana. Lakini kingine pia ni aina ya muziki wangu. Aina ya muziki wangu ni muziki ambao it's a typical bongo flavor, lakini it's a classic bongo flavor. Ni muziki ambao ukiusikiliza lazima uulize huyu ni nani na kwa nini kafanya hivi. So ukija kumtambua sasa Shebby Medicine ni nani, na ukija kumtambua kwamba ni mtu ambaye anafanya vizuri kwenye show, still unakuwa ni mpenzi wa Shebby Medicine. Kwa hiyo uimbaji wangu, muziki wangu kiujumla, pamoja na the way ninavyofanya show zangu zimenifanya nipate watu wengi sana.
Mi kwangu halitia maji ila ikatishi tamaa, mi bado naishi kwa imani, iko siku tabadilika.
Kitu ambacho mimi niko tofauti na wengine ni kwa sababu mimi napenda kumsikiliza kila mtu. Mimi napenda kumsikiliza Ali, napenda kumsikiliza Brother Diamond, napenda kusikiliza Kama Dully bado mimi namsikiliza leo kesho. Mimi ni mtu ambaye nikiimba unaweza ukanifananisha nime kama aimba kama Diamond, kaimba kama Alikiba, mbona kaimba kama wasanii tofauti tofauti. So kitu ambacho ninacho mimi ni kile kitu ambacho cha kupenda kusikiliza watu wengi na kuchukua vitu vyao, especially wale watu ambao wametuanza. Ni watu ambao nawasikiliza sana na ni watu ambao natumia sana vitu vyao.
Asichukulie poa, kuumia sana inapoa, asichukulie poa, kuumia sana inapoa.
Moja kati ya vitu ambavyo navipenda pia apart from music ni fashion. Na niwaahidi tu pia watu kwamba one day one time lazima wataniona kwenye fashion. Very soon nipo katika maandalizi. Fashion naipenda sana kwenye upande wa modeling. I wish niwe model, yani mimi napendaga tu niwe model wa fashion. Na afu ni muda mrefu sana mimi tokea mdogo napendaga tu kuvaa vaa. Sometimes nilikuwa napendaga nafanya mazoezi navaa vibukta vifupi hivi. So mimi ni mtu ambaye napenda fashion since way back, lakini napenda kuvaa yani. Napenda niwe model, niwe navaa tu, and very soon nitaanza mambo ya fashion.
Japo sili sikomi, kama mchawi ni yeye, we mweleze sikomi kumpenda yeye, anipe moyo, mana kauli nakosa, urafiki na moyo wake mwenzenu, kauli nakosa, asichukulie poa, kuumia sana inapoa, asichukulie poa, kuumia sana inapoa.
Nikikutana na mtu akiniambia kwamba muonekano wangu unanibeba sana kuliko uimbaji, I say, mi nitaona labda pengine ndo ni mara yake ya kwanza kukutana na mimi, kwa sababu kiukweli Shebby Medicine sio Shebby yule unayekutana naye. Shebby Medicine ni kazi zake, shows zake, video zake. You see, kwa hiyo mtu ukija tu ghafla tu kaniambia mimi muonekano wangu unanibeba, unakuwa ni mtu ambaye unifuatilia.
Manaka zangu shajiimbia, mwenzake hata kule sitamani, yamenifika ya dunia, japo sili sikomi, kama mchawi ni yeye, we mweleze sikomi kumpenda yeye, anipe moyo, mana kauli nakosa, urafiki na moyo wake mwenzenu, kauli nakosa, asichukulie poa, kuumia sana inapoa.
Moja kati ya vitu ambavyo sivipendi kwenye game ni kushindanishwa. Yaani kuna watu unakuta kuna mtu tu anaamua kufanya kitu tu kwa sababu labda wewe labda mlishawahi kupishana. So unakuta kuna mtu tu anatokea bana, huyu nani, huyu nani zaidi, huyu ndo zaidi, alafu unakuta labda pengine labda yeye ana uwezo wa kinamna moja au nyingine, kwa hiyo labda anamshikilia yule mtu ambaye anataka mshindane naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli hata mimi kimenikuta sana. Ni kitu ambacho nakichukia, yani nakichukia, naonaga mbona watu wanapenda kuchukulia vitu personal wakati muziki tu ni feelings tu, ni ile tu mtu ni passion ya mtu, yani wala sio ugomvi wala sio mashindano. Kitu kingine ni ile kuna ubinafsi fulani ambao unakuwa unatokea. Unajua muziki una watu wengi, kuna ma groups mengi yani. Kwa hiyo kuna wale watu ambao kama you're not from this group huwezi kupata support. Hicho ni kitu ambacho nakichukia. I wish kusingekuwaga kuna mambo ya ma teams, kusingekuwa kuna mambo kusingekuwa tu kuna mambo ya siasa kwenye muziki. Yeah, yani kuna siasa fulani ndani ya muziki inakuwa inaendelea, ni kitu ambacho kikweli mimi binafsi ndio huwa sikipendi kabisa.